Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tunazo taarifa za watuhumiwa ambao wanajihusisha na wizi kwa njia ya mtandao. Lakini tunayo taarifa inayohusiana na mtuhumiwa aliyekamatwa kwa kujihusisha na makosa ya kikatili dhidi ya watoto wadogo. Lakini pia tunayo taarifa ya mtuhumiwa aliyokamatwa kwa kujihusisha na matukio ya wizi wa magari. Na mwisho tunayo taarifa ambayo inahusiana na vita dhidi ya watu wanaojihusisha na vitendo vya madawa ya kulevya. Tangu tarehe 6 mwezi wa pili mwaka huu wa 2022 mpaka tarehe 21 mwezi huu wa pili 2022, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na baadhi ya makamanda wa mikoa iliyo nje ya Dar es Salaam, lakini pia mamlaka zingine za kisheria, imekuwa ikifuatilia kwa karibu sana matukio ya wizi ambayo yamejitokeza kwa kutumia njia ya mtandao na hasa simu na mawakala wa Tigo Pesa, Airtel Money, M-Pesa au Halopesa. Katika ufuatiliaji huu watuhumiwa 12 wamekamatwa, wengine Dar es Salaam, wengine Mtwara, wengine Arusha na maeneo mengine ya nchi yetu. Kati ya watuhumiwa hawa yumo mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Rajabu Hamisi. Huyu ni mkazi wa Rau, Moshi, Kilimanjaro. Yeye pamoja na wenzake 11 ambao wamepatikana katika mikoa tofauti niliyoitaja wamekamatwa kwa tuhuma za kujihusisha na wizi kwa njia ya mtandao. Watuhumiwa hawa wakati wa kukamatwa wamekutwa na baadhi ya vifaa wanavyovitumia katika kuwaibia wananchi mbalimbali, wakiwemo mawakala wa taasisi nilizozitaja, lakini pia watu binafsi. Wamekutwa wakiwa na laptop moja mali ya kampuni ya Tigo, lakini pia EFD machine moja, simu za mkononi ambazo wanazitumia kuwadanganyia watu kwa kuwatumia ujumbe au jumbe mbalimbali, simu 42, lakini kadi za Tigo ambazo ni line za Tigo mbalimbali ambazo zinatumika kuwadanganya watu kwa kuwatumia jumbe mbalimbali na wakati mwingine kuwaelekeza mifumo wakijidai wao ni wafanyakazi wa kampuni hizi za Tigo kwamba wanarekebisha mifumo. Zimekamatwa line 55 na nyaraka mbalimbali zenye zaidi ya kurasa 1500 ambazo zina kumbukumbu mbalimbali za wateja zikiwemo anwani halisi ambazo huzitumia kuwapigia wateja mbalimbali baada ya kubaini kwamba wana pesa kiwango kadhaa. Kwa hiyo huwapa kumbukumbu za usajili wao na watu wale hukubali, na mwisho huwaelekeza kuingiza namba za siri, na baada ya kufanya utekelezaji wa mifumo unayoelekeza hujikuta watu hawa wameibiwa. Kwa hiyo watuhumiwa hawa 12 wamekamatwa, uchunguzi wa kina umefanywa na hivi vielelezo vimepatikana na imebainika wamekuwa wakizunguka katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, lakini nje ya Dar es Salaam, na kuwaibia viwango mbalimbali vya pesa watu mbalimbali, wakiwemo mawakala wa Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa, Airtel Money, lakini na mtu mmoja mmoja binafsi. Upelelezi unakamilishwa, watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa watu wote ambao wamekumbwa na aina hii ya kadhia kwamba watu hawa wamekamatwa na wapo kwenye kituo cha polisi Oysterbay. Wafike pale. Baadhi ya watu wamekwisha fika na tumewainisha mifumo ya laini ambayo zimepatikana na kuona jinsi ambavyo wamezichukua hizo pesa kutoka kwa wananchi.